Ni selfishness, alunsuria au taasub wanasema Waarabu, ni ule ubinafsi. Mume anakuwa mbinafsi dhidi ya mke wake, au mke anakuwa mbinafsi dhidi ya nani? Ya mume wake, kwamba hakuna ule ushirikiano baina yao. Mume anamficha mke na mke anamficha nani? Mume anakula, anashiba, anavaa vizuri, mke wake anatembea ovyo, kavaa nguo chafu, hazieleweki, zimekwisha. Ubinafsi. Mume ana kipato kizuri, lakini anashindwa kumhudumia mke wake, hataki kumlisha vizuri, ni bora aende kwa mama ntilie ashibe. Tumefahamiana? Lakini nyumbani huku mke wake hana chakula. Mume anamiliki simu kubwa ya thamani na ya gharama, lakini nyumbani hakuna debe la mahindi wala hakuna mboga. Tumefahamiana vizuri? Sasa ubinafsi unapokithiri, mwisho wa siku inamlazimisha mmojawapo atafute njia nyingine. Na utaona haya masala yote Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatibu. Tunafundishwa katika hadithi ya Bwana Mtume kwamba jaa mraatun Aba Sufyan, si ndivyo? Ila nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambiaje? Ya Rasulallah, inna Aba Sufyan rajulun shahihun, hakika Aba Sufyani ni mwanamume bakhili kweli kweli, yani ana ubinafsi wa hali ya juu. La yu'tini ma yakfini wa auladi, hanipi kile kinachonitosheleza mimi na nani na watoto wangu. Haamili yeye ya Rasulullah, nifanyaje? Sikiliza majibu ya Bwana Mtume kwa mtu wa namna hii, na leo nakufundisha wewe mwanamke kwa mme wako wa namna hii. Akamwambia, khudhi ma yakfiki wa auladiki bil ma'ruf, chukua kutoka katika mali ya mume wako kile kinachokutosha wewe na nani kwa wema. Sio unajua pato la mume wako ni hili, wewe ukaenda kutumia zaidi ya pato lake, utamuathiri kiuchumi. Mtaishia kwenye kula tu, kuvaa itakuwa hakuna. Mtaishia kwenye kula, halafu mtaishia kwenye nyumba za kupanga, hamtojenga. Tumefahamiana vizuri? Sasa wakati mwingine ule ubinafsi unapopitiliza pia ni sababu inayopelekea kufanyaje? Kuvunja ndoa. Na jambo lingine ni ule umimi, maisha yale ya kidikteta, kwamba kwa kuwa wewe ndio mwanamume basi unahisi kwamba jambo lolote lile wewe ndio unatakiwa kutekelezewa zaidi au kufuatwa zaidi bila ushauri wa mke wako. Lakini maisha ya ndoa kwa mujibu wa Uislamu sio maisha ya kidikteta. Ndiyo maana imeweka kuna haki za mwanamke kwa mume wake na kuna haki za mke kwa mume wake, lakini pia kuna haki ambazo yashtarikani bainahuma, kwamba wote wawili wanashirikiana, si ndivyo? Idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdi hajatahu kama yuhibbu an yaqdi hajatahu, si ndivyo? Ndio Mtume anasema, yani uadilifu wa Uislamu katika maisha ya kimahusiano ya ndoa yamefikia huko, kwamba mmoja wenu mwanamume akizamisha kisu chake kwenye ala yake, basi asikichomoe. Tumefahamiana? Asikiondoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu mpaka amalize mwenzake kukidhi haja yake kama ambavyo yeye anavyopenda kumaliza haja yake. Yaani ukikata kisu kile basi zile damu zitoke mpaka mwisho, Sheikh. Halikadhalika umwache na mke wako na yeye damu zile na yeye zitoke mpaka mwisho. Tunafahamiana vizuri? Sheikh antunza hapa. Sasa huo ni uadilifu ndani ya nini? Unatukataza haya mambo ya umimi.